Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukipenda andika, tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Mtumishi wa Mungu Hezekia, mtumishi wa Mungu Hezekia ambaye tumesoma habari zake leo, Biblia inasema alikuwa ameugua, na inaonekana ugonjwa uliompata ulikuwa ni namna fulani ya magonjwa ya ngozi, kwa maana ya alipatwa majipu ya namna fulani, na ugonjwa ule ulimfadhaisha mfalme. Biblia inasema katika fadhaiko lile la moyo wa mfalme, fadhaiko la moyo wa mfalme, hakuwa na namna isipokuwa kupambania maisha yake, apigane na ile hali ya ugonjwa. Wapendwa, magonjwa si kitu rafiki. Siku zote magonjwa yakifika hayatutakii mema, yanakula pesa yetu, yanasumbua maisha yetu, na wakati mwingine yanaharibu kabisa mipango ya maisha tuliyokuwa nayo. Mambo ya Hezekia kwa ugonjwa ule yaliharibika, hayakuwa vizuri. Na kibaya kuliko yote, akapokea niite nini, emergency call au urgent call? Of course, akapokea urgent call. Hello? Hello? Akapokea urgent call. Urgent call yake alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na yule nabii aliyemwendea alipeleka ujumbe akamwambia, Bwana anasema, Bwana anasema, ujumbe wa Mungu kwako Hezekia ni kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona, maana utakufa wala hutapona. Ninapenda tafsiri ya Kiingereza, naomba niisome kwako. The Lord tells you that you are to put everything in order because you will not recover. Get ready to die. Jamani, hallelujah. Jamani, hallelujah. Sielewi ningekuwa mimi na wewe, alafu niko kitandani naumwa, napokea ujumbe wa simu hiyo, nafanyaje? Yes, kuna kugawa urithi. Yes, kuna kuandika madeni unayodai watu, ila sikumbuke kama utaandika madeni unayodaiwa. Hello. Unayodai yote najua utaandika, lakini unayodaiwa na wasiwasi. Lakini kama kweli wewe ni mwaminifu, you have to put everything in order. Unatakiwa useme nadaiwa na fulani 10,000, nadaiwa na fulani 20,000, fulani alinikopa 100,000. Maana yake ikitokea cha kutokea, nendeni mkachukue hela hiyo. Nilipokuwa natafakari neno hili, lilikuja kwa uzito mkubwa sana kwangu, na hasa kichwa chake au ujumbe uliomo. Sasa unataka kuniambia nini Mbwilo? Kuna mtu anaenda kufa? Well, si lazima ufe, sio lazima ufe, lakini kinachotakiwa ni kuandaa kuyaweka mambo yako vizuri. Jamani, haleluya. Sasa unayaweka mambo yako vizuri namna gani? Kuyaweka mambo yako vizuri ni kutengeneza mazingira ambayo hata kama unaondoka, waliobaki nyuma hawatapata shida. In fact, kitabu hiki cha Isaya sura hiyo ya 38, tengeneza. Mimi naomba kwenye ibada ya leo Roho Mtakatifu atembelee maisha ya kila mmoja wetu. Jamani, haleluya. Ili tupate kutengeneza popote ambapo pana shida, tukae vizuri na Mungu, tutembee vizuri na Mungu, tuone kila ambacho Bwana anataka tukitengeneze. Tunapofikwa na jambo fulani gumu kwenye maisha, tunaomba. Hata kama tulikuwa ni wavivu wa kufunga, likifika tunakumbuka kwamba kuna kufunga. Kama tulikuwa tuendi kanisani, tunakumbuka kwenda wapi? Yes, sometimes hatuwezi kwa sababu ya kibano kile kimekuwa kikubwa, hakitupi nafasi, lakini kanisa letu linakuwa hapo hapo nyumbani, whether ni kitandani au hapo Nyumbani utakaa kitu, unaelekeza moyo wako kwa Bwana, unasema Baba nisaidie, alafu naweka na ahadi kwamba nikipona tu naenda kanisani, nikipona tu naenda kutoa sadaka, nikipona tu nitafanya 1 2 3. Lakini mara nyingi, sema mara nyingi, halo halo, pamoja na ahadi zetu za ushindi, mara nyingi tukishatoka kwenye lile pito tunasahau. Muulize jirani yako, ni wewe nini? Ujumbe wa leo unatuhimiza kutengeneza, unatuhimiza kutengeneza. Biblia inasema Hezekia baada ya kupokea ule ujumbe alifanya mambo yafuatayo. La kwanza, Biblia inasema aligeukia ukutani. Kumbuka alikuwa kitandani amelala hoi. Lugha nzuri ya hoi ni taabani. Unapoongea juu ya nyumba, unaongea maisha ya mtu kwa ujumla wake, tangu ndani, mahusiano yake na Mungu ayaweke sawa. That's number one. Mbili, yeye na jamii inayomzunguka, maybe familia yake na watu wanaomzunguka, aweke pia sawa mambo hayo. Tatu, na hata mambo ya utawala, maana sasa anakufa. Kuelekeza uso wake ukutani. Maana yake nini? Anafunga mawazo yake, fikra zake, kila kitu kwenye mambo yanayomzunguka ya kawaida. Anahamia, andiko linasema chumba cha ndani, kwenye moyo wake wa ndani, na kusema na Mungu kwamba Baba, hapa ninaomba unisaidie. Andiko linasema alipoelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, akamwomba Bwana. Neno hili liwe ukumbusho kwetu kwamba kama kuna vitu haviendi sawa kwenye maisha, tukumbuke kumwomba Bwana, tukumbuke kumrudia Bwana, tukumbuke kumsihi Mungu atusaidie kwenye yale mapito tunayoyapitia. Mstari ule wa tatu unasema namna Hezekia aliomba, akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi. Haleluya jamani, haleluya! Kumbuka haya na kusihi. Akumbuke yapi? Ee Mungu, ninakusihi, kumbuka haya na kusihi. Hezekia alikuwa na jambo analojivunia mbele ya Mungu wake. Alikuwa na kitu anachoweza kukionyesha mbele za Mungu kwamba Bwana, ni kweli, lakini unikumbuke. Haleluya. Hebu tuone vitu Hezekia alivitaja vinavyompa nafasi ya yeye kukumbukwa na Mungu. Mstari ule wa tatu anasema, nalikwenda mbele zako na nimekwenda mbele zako katika kweli, nimekwenda mbele zako katika kweli. Yaani kwa habari ya kujitahidi kuwa mwaminifu kwako Mungu Mwenyezi, nimejitahidi. Mimi nakuomba tujiulize leo, urgent call yetu inasema tutengeneze. Hello? Urgent call yetu inasema tutengeneze. Na kama inasema tutengeneze, moja ya kitu ambacho tunatakiwa kujiuliza kwacho katika matengenezo yetu, mahusiano yetu na Mungu yakoje? That is number one. Roho Mtakatifu aseme na kila mmoja wetu asubuhi ya leo, kitu hiki kwetu kikoje? Yes, hilo neno la kwanza. Anasema nimeenenda katika kweli yako, yani nimeishika kweli yako. Alafu la pili anasema nimekuwa na moyo mkamilifu, sijajichanganya na dunia. Haleluya. Anamwambia Baba, ninaomba ukumbuke. Na anasema nimetenda, jambo la tatu, yaliyo mema machoni pako. Mambo makubwa matatu, nimetenda yaliyo mema machoni pako. Bwana nikumbuke. Hakuomba aongezewe siku, hakuomba aponywe ule ugonjwa, lakini alikuwa anatengeneza mambo yake kwamba Mungu nikumbuke, nikumbuke.
Kama ni kweli saa yangu imefika kama ulivyosema ya kuondoka, lakini kumbuka kwamba maisha yangu yote nimeenenda katika kweli yako. Isaya 43:25-26 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako, wala sitazikumbuka dhambi zako. Alafu anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Jamani, haleluya! Napenda huo mstari wa 26. Unapozungumza juu ya mahojiano, ni majibizano ya watu wawili. Hezekia akahojiana na Mungu wake. Jamani, haleluya! Kwa lugha nyepesi, ule mstari wa 3 anaposema nikumbushe, anasema taja CV yako kwa Mungu. Yes. Kwa wale watu waliozoea kusoma soma, wale watu waliozoea kujibu maswali. Jibu swali linasema kwa nini Mungu asikuchukue leo? Jibu swali. Why? Yes. Wameshafika kukuchukua. Kwa nini usiende leo? Lazima ulete hoja zenye nguvu zitakazoishawishi mbingu ya kwamba bado unataka kuendelea kutumika.